Kama wewe ni mwana Yanga kwa maana ya mwananchi, piga moyo konde, sema hii tunavuka kuelekea makundi. Mimi Saidi Tuntu na hii ni VAR, tupo na Goal Listen MURO akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Bwana MURO, uko sawa sawa?
Bwana, mimi niko vizuri Saidi Tuntu.
Mambo mazuri
Mungu anajalia heri zake.
Bwana MURO. Tumeiona Dar es Salaam Young Africans imeachana na kocha wao Folz, na sasa hivi timu inakwenda kuwa chini ya msaidizi wake ambaye ametangazwa hivi karibuni.
Yeah.
Kwanza swali la mwanzo, je, msaidizi huyu anatosha kuipeleka Dar es Salaam Young Africans hatua ya makundi?
Naam.
Tuanzie hapo.
Yes, Saidi Tuntu, ni kweli taarifa yao imezungumza namna ambavyo klabu imeachana na Romain Folz baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Silver Strikers kule Malawi, lakini taarifa haikuishia tu kuachana na kocha, imeishia kutoa solution, imeishia kujibu maswali ya mashabiki ama wapenzi ama wafuatiliaji wa mchezo wa mpira wa miguu kwamba nani anakwenda sasa kukalia benchi lile la ufundi na kwenda katika uwanja wa mazoezi kutoa solution ya kuvuka kwenda makundi dhidi ya Silver Strikers ambao tayari inaongoza kwenye mchezo wa kwanza.
Ndio, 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 ndio,
Ametangazwa Patrick Mabedi ambaye hata wiki moja haijapita alitangazwa kuwa kocha msaidizi wa Young Africans.
ndio, ndio, ndio,
Kocha huyu ni Malawi ambaye ameshai coach timu ya taifa ya Malawi kwa nyakati tofauti tofauti.
ndio,
Amefanya kazi katika vilabu vya Afrika Kusini ikiwemo giant kabisa pale Kaizer Chiefs, Amakhosi the Glamour Boys, akitumika kama mchezaji, akitumika kama kapteni wa timu, amewahi kutumika kama kocha msaidizi, amewahi kutumika kama kocha wa muda.
ndio, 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 ndio,
Hata hichi cheo ambacho amepewa sasa, kwa maana kocha msaidizi kukaimu nafasi ya kocha mkuu, ameshawahi kufanya akiwa na Kaizer Chiefs.
ndio, ndio,
Hapa ndipo ambapo tunapaswa kuanzia.
ndio,
Sasa Patrick Mabedi anakuja katika timu ambayo hana hata wiki mbili, hakwenda na timu kwenye pre-season, hakuwa na timu katika mwanzo wa msimu, hakuwa na timu katika prosesi zote mpaka kuelekea katika nyakati ambazo anatambulishwa.
ndio, ndio, ndio,
Ni nyakati pekee ambazo amekuwa na timu ni mchezo dhidi ya Silver Strikers ambao unaweza kusema hata wiki moja hakuwa nayo.
ndio, hakika, ndio,
Sasa kwa kuanzia tu, inawezekana kwa level ya uzoefu wake na elimu aliyokuwa nayo ngazi ya juu kabisa ya soka barani Afrika, ili uweze kucoach timu yoyote katika michuano ya CAF ya vilabu ni uwe na leseni A ya CAF ama leseni pro license, kwa maana ya leseni ya juu zaidi ya leseni A, kwa maana inaitwa CAF Diploma A.
ndio, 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 ndio,
Ukiwa na B, C na kadhalika bado hauwezi ukakidhi kukaa kwenye benchi la ufundi. Sasa hicho ni kitu ambacho anacho, kwa maana ya elimu yake tayari anakidhi kuingia kwenye vigezo.
hakika, ndio, ndio,
Lakini namba mbili, utazungumza kesi ya uzoefu wake wa kumanage aina zipi za timu.
ndio,
Brother, ukiachana na kina Moroka Swallows, ukiachana na timu ya taifa ya Malawi the Flames, kuiongoza Kaizer Chiefs hata kwa michezo miwili mitatu tayari ni experience ya ziada ambayo inakupa mandate ya kuona namna anavyofikisha ujumbe wake, namna atakavyotakiwa kucontrol majina makubwa ndani ya klabu, kwa sababu makocha wengi huwa wanakabiliwa na kitu kimoja.
ndio, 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 hakika, hakika, ndio, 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 ndio,
Ukiwa unakabidhiwa majukumu ya kitimu, huwa unapaswa kucontrol vitu vingi, lakini vichache kati ya hivyo tusiweke kwa idadi, kwa sababu vinaweza vikazidi au vikapungua.
ndio, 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 ndio,
Vichache ni kwamba namba moja, uweze kucontrol hali ya kisaikolojia ya timu kwa wakati husika.
ndio,
Saikolojia ya timu kwa sasa wanawaza kwenda kwenye hatua ya makundi, lakini wakiwa wamejeruhiwa.
ndio, ndio,
Anakuja kucontrol vipi saikolojia hiyo ya wachezaji?
hakika,
Ni yeye atakapokuja kuonyesha solution. Tulifeli hapa kwenye uwanja wa mazoezi, tunaenda kutibu hili ili weekend ya mechi ya marudiano tufanye hichi.
ndio, ndio,
Sio system ya kiuchezaji, muunganiko ulikuwa unakosekana katika pointi 1, 2, 3.
ndio,
Tunatakiwa tuutibu ndani ya siku chache kabla ya mchezo wa marudiano. Lakini namba mbili, mwalimu huwa anakabiliwa na kucontrol majina makubwa. Unapokwenda kwenye klabu yoyote, unakabidhiwa mandate ya kuicontrol team, lazima uweze kucontrol wachezaji wenye ushawishi.
ndio, ndio,
Hapo unazungumza kina Djigui Diarra, unazungumza kina Dickson Job, unazungumza kina Pacome Zouzoua, akina Prince Mpumelelo Dube.
kina Pacome,
Yale ni majina makubwa ndani ya klabu.
ndio,
Leo hii unaozungumza tu fullback ya kushoto una Shadrack Kiboka, una Mohamed Hussein.
ndio,
Unatakiwa control hali ya mambo, nani anaanza na nani anapaswa kuridhika.
ndio,
Sio kama unanielewa vizuri.
hakika, hakika, ndio,
Kitu ambacho kocha aliyeondoka alikuwa na kiburi hicho, bado nadiriki kusema ameachana nao, lakini alikuwa na kiburi.
ndio,
Musa Balakontes amekuja kutoka CS Sfaxien ya Tunisia, lakini mwalimu alikuwa anaanza na Andabwile.
ndio, ndio, ndio,
Inahitaji uwe na kiburi na uprove, na kweli alimprove right, sio?
ndio, ndio, ndio,
Unamuona mchezaji kwenye eneo la center back, kuna wakati Mwamnyeto Sahaulika kabisa, lakini yeye ndo alirudi akampa nafasi, maisha yakaendelea.
Ndio. Mudathir Yahya Abbas pia kuna
Of course Mudathir amekuwa ni mchezaji ambaye ni mwandamizi, anapata nafasi mara kwa mara.
ndio.
Mchezaji kama kina Edmund John hao ambao hawakutazamiwa wanaweza wakapata nafasi ya kucheza, lakini yeye alikuja akatoa nafasi.
Ndio. Ndio.
Sasa mwalimu huyu Patrick Mabedi ambaye ameingia kwenye kikosi anakwenda kukaimu nafasi ya kocha mkuu, atapaswa kwanza kucontrol hali ya hewa ndani ya dressing room.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hapa ni kwa sababu gani lazima ucontrol ile hali ya hewa?
Ndio.
Players wameona kilichotokea Malawi, wameona alichokuwa nacho Romain Folz.
Ndio.
Players ni kama wanafunzi, wanamjua mwalimu ambaye anawalisha vitu ambao wanaridhika navyo ndani ya kiwanja, watakuonyesha kwa furaha yao na hata wanavyo display.
Ndio. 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 Ndio.
Ikitokea vitu vimekwenda tofauti, players hawakuonyeshi usoni kwa tabasamu.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu kinaitwa body language, mfumo mzima wa miili yao itazungumza.
Hakika.
Huwezi ukasema mbona kama wamechoka. No, thank you. Kisaikolojia miili yao haijawa ready kutumika katika standard ambayo mwalimu alikuwa anahitaji.
Sasa. Ndio.
Sasa mwalimu Patrick Mabedi atapaswa kufanya hicho, kucontrol hali ya mambo. Lakini namba tatu, kwa sababu solution inatakiwa kuwa ni ya muda mfupi, lazima aandae mpango thabiti wa kuhakikisha anaandaa kikosi sahihi cha kwenda kupindua matokeo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nje ya hapo, Young Africans amecheza hatua ya makundi mara tatu mfululizo zilizopita. Mara ya kwanza ni ule msimu anacheza fainali ya kombe la shirikisho, alicheza hatua ya makundi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mara mbili zilizopita aliyecheza robo fainali Gamondi alicheza makundi, na msimu uliopita ambaye aliishia makundi wakati MC Alger na Al Hilal wakielekea hatua ya robo fainali, yeye na TP Mazembe walibakia kwenye hatua ya makundi.
Ndio. Ndio.
Kwa kuna kazi nyingine ya kuhakikisha klabu inakwenda kwenye hatua ya makundi ya michuano ya CAF bila kujalisha ni shirikisho ama Champions League kwa mara ya nne mfululizo. Utafanyaje? Sitarajii kuona mwalimu akiwafurahisha zaidi mashabiki. Bado sioni kama atatoka sana nje ya mfumo wa Folz.
Ndio.
Namuona bado ni mtu ambaye atahitaji kuwa objective kwanza, kuwa na malengo kwanza ya kuvuka, alafu project ya hilo soka safi la Gamondi sijui na Nabi na kadhalika litafuata kwenye mchakato, kwa sababu huwezi ukampa mwalimu ndani ya wiki hii moja abadilishe ile Manzese kuwa Roma.
Ndio. Litafuata baadaye. Tuanzie hapo hapa. Wenyewe wanasema Rome was not built in a day.
Naam, in a day, yes, kwa siku moja
Maanake Roma haikujengwa kwa siku moja. Tunavyoona inang'ara, inapendeza vile, haikuwa rahisi.
kabisa.
Mwalimu anakwenda kutibu kitu gani? Kama tunavyojua Mwalimu Folz alikuwa anapata matokeo sawa sawa, eh?
Yes, yeah, kabisa.
Lakini amepoteza mchezo huu mmoja tu, anakwenda kutibu kitu gani ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans?
Na pamoja kwanza nimekwambia anaenda kutibu saikolojia. Players waweze kuamini kwamba pamoja na kile kilichotokea Malawi bado wanaweza wakapindua meza na wakarejea kwenye hatua ya makundi.
Ndio. Ndio. Ndio.
That's number one.
Ndio.
Kwa sababu football pamoja na kuwa inachezwa kwenye miguu, kifua, kichwa na kadhalika, lakini ni ubongo ndio unaofanya kazi wa kiakili.
Ndio. Ndio. Wanasema utimamu lazima uwepo wa kiakili na kimwili.
Kwa anatakiwa kwenda kutibu kwanza swala la saikolojia, timu inapaswa kuwaje.
Ndio. Ndio.
Lakini namba mbili, anakabiliwa sana na namna ambavyo atatakiwa aifanye timu iweze kuwa na ule muunganiko ambao mashabiki wanautaka kabisa.
Chemistry.
Muunganiko huu tunaozungumza ni kwamba timu ipate matokeo, at the same time ionekane inacheza kama giant ndani ya kiwanja.
Ndio. Hakika.
Sasa sio swala ambalo anaweza akalipika ndani ya siku moja ama siku mbili, ni swala ambalo atahitaji kulipika ndani ya kipindi cha muda mrefu.
Ndio. Ndio. Hakika.
Sasa inaweza kuwa kisitoshe ndani ya wiki hii moja, lakini kwa sasa anatakiwa kwenda kutibu kwanza saikolojia ya kitimu.
Ndio. Ndio.
Namba mbili, kutengeneza mazingira ya kuvuka kwanza. Huko kwenye group stage ndio inawezekana ukaweza kuona kile ambacho atakuwa amekipika kwa muda mrefu, ama kocha mpya ambaye atasubiriwa, kwa sababu taarifa imezungumza kabisa kocha huyu atakaimu huku mchakato wa kumpata kocha mpya ukiendelea, which means huo mchakato utaikuta timu at least basi mchakato wa kocha mpya uikute timu iko kwenye hatua ya makundi, hali ya hewa itakuwa imetulia.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini namba mbili, anakwenda kutibu tatizo ambalo lilikuwa linaonekana kwa Romain Folz, selection ya baadhi ya wachezaji, hasa inapokuja
Ndio. Ndio. Ndio.
kwenye nini, mchakato wa substitutions zake.
Ndio.
Hapa ndipo ambapo nyakati ambazo zilikuwa zinafanya nini, zinazungumzika.
Ndio. Ndio. Hakika.
Kwa hiyo utaona eneo kubwa ambalo wanakwenda kudili nalo kwa sasa ni timu kwanza ivuke kuelekea hatua ya makundi.
Ndio. Ndio.
Nje ya hapo inawezekana mambo yakawa magumu.
Lakini kwa uwezo wa Dar es Salaam Young Africans unashaka kwamba atavuka hatua ya makundi goli moja kutoboa?
Usiseme tu moja tu, wao tu kutoweza kupata bao dhidi ya Silver Strikers ni mchakato.
Ndio.
Whether mmetengeneza nafasi mmeshindwa kuzitumia, Whether mmetengeneza nafasi, hakukuwa na ufanisi wa kuzitumia, hiyo yote ndiyo timu ilichokipata.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kupata bao moja, mawili ama matatu, hiyo bado itabakia kwenye mchakato wa players wanakwenda kutafsiri mchakato mzima utakapokwenda.
Ndio. Ndio. MURO, umemwelezea kocha vizuri kabisa, kocha ambaye anakwenda kuishika Dar es Salaam Young Africa kwa kipindi hichi ambacho wapo Dar es Salaam Young Africa wapo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mkuu kutokea hapa, kwa sababu ni nyakati za usiku na imekuwa ghafla kweli kweli kwa sababu ya aina ya story ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo.
Yes. Yeah.
Mimi naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Asante pia na wewe, nikutakie siku njema na majukumu mema pia.
Pole pia.
Bado tuna shughuli nyingi sana za kufanya hapa JM News TV, hasa nyakati hizi ambazo at least klabu ndo kwanza imecheza mchezo wa awali, bado kuna mchezo mwingine, kuna Azam FC na kadhalika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa bado kuna weekend nyingine ya habari nyingi sana za kitakachojiri.
Wapi kongole yao Azam?
Yes, of course, Azam wamekuwa na wakati mzuri sana chini ya Jean Florent Ibenge, mchezo wa tatu mfululizo katika michuano hii ya kombe la shirikisho wakipata ushindi wa mabao mawili bila kuruhusu bao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walifanya hivyo dhidi ya El Merreikh Bentiu ya Sudan, 2 ugenini, 2 nyumbani.
Ndio. Ndio.
Wamekwenda kufanya pale visiwani Zanzibar dhidi ya maswaiba zako, kikosi maalum cha kuzuia magendo KMK.
Ndio, hakika. Hakika.
Kwa hiyo inawezekana leo kimezuiwa kabisa.
Lakini leo kimezuiwa. Umeona? Bwana MURO, naomba nikutakie siku njema.
Asante sana.
Imekaa poa sana.
Asante.